Bana tulienda kulumbana sana ule mzee mwenzangu pale kama ndani ya nusu saa nzima.
Mm.
Muda kidogo bwana walitokea wale mabwana
Mm.
wale kutoka kuzimu pale.
Aha.
Walipofika yule mmoja nilipomwangalia tu nikawa nimeshajua kwamba hawa mabwana ndio wametoka kufanya yale mauaji pale.
Eh. Ndio.
Basi mimi nimwambia yule mzee, unaweza ukaenda, alafu mimi nitakuja nyumbani. Acha kwanza nimalizane na wageni wangu hawa.
Sawa.
Sasa kwa sababu yule mzee alikuwa amepanic na zile hasira za kusema kwamba mimi ndio nimeoa watu wake,
Mm.
kwa hiyo hakuweza kuwatilia maanani wale mabwana pale.
Ah.
Yakawa kaondoka tu.
Mhm.
Basi moja kwa moja mimi nilimfuata yule mmoja nikamwambia, lakini kwa nini umefanya hivyo?
Mm.
Akaniambia hawakustahili kuishi. Nikamwambia kwa sababu gani? Akaniambia kwa sababu wewe unatengeneza vita.
Ndio.
Vita wale watu wakitoka na huyu mzee watu wanaoishi nao na yule aliyeko kiunoni,
Mm.
vita itakuwa ni kubwa sana. Na nilishakwambia vita hii itaenda kinyume na mpangilio wetu sisi tunavyotaka.
Sawa.
Akanambia wale wageni wako njiani wanakuja, jiandae.
Wanakuja.
Ya. Basi kweli nikawa nimejiandaa, mimi nikaingia kwenye kilenge changu. Yaani walitoweka tu wale mabwana ta.
Mm.
Na kweli wale wageni wako wameingia.
Ndio.
Walikuja bwana, walikuwa ni wanaume wawili na binti mmoja.
Jumla watatu.
Na watatu. Nikakaa na tafakari sasa, natafuta huyu wanne ni nani?
Mm.
Basi wakati nimewakaribisha wale mabwana pale waingie, kama dakika 3
Mhm.
aliingia tena mgeni mwingine. Tena alikuwa ni kipofu.
Mhm.
Basi ni mkarimu sana yule kipofu, nikamwambia karibu, maana ndo alikuwa mlengwa zaidi.
Ndio. Mm.
Basi nilipomweka kule ndani,
Mhm.
nilimtenga na wenzake.
Ulimtenga na wenzake.
Nikaa nimempa tu vijana wale pale, vijana wa kazi pale, nikaa nimempa wakae nao pale.
Ndio.
Basi mimi nikaa niko huku nje naendelea nao wengine.
Mm.
Lakini cha ajabu nikamsikia yule kipofu anapaza sauti.
Mhm.
Ananiambia mbona umenitenga na wageni wenzangu?
Eh.
Mimi nikasema huyu mzee amejuaje kama nimwatenga na wageni na wenzake? Na alikuwa ni kipofu na pale nimemwacha na watu wengine hata kidogo wakiwa wanazungumza zungumza naye.
Mhm.
Basi baada ya kuzungumza ile swala yule mzee, yule kipofu, sikutaka kulaza damu.
Eh. Eh.
Nikasema hapa nisikie kizembe hapa.
Ndio.
Nisiingie kwenye uganga, alafu huyu mtu ndo akawa balaa zaidi yangu mimi.
Okay.
Basi pale pale nilimwita kijakazi wangu mwingine nikamwambia nende kuwapa dawa wale mabwana walikuwa wamekuja pale.
Mm.
Basi mimi nikaa nimeingia kule ndani mzee, nikaa nimevaa matunguli yangu mengine kukaa vizuri zaidi nimtazame yule kipofu.
Mhm.
Kumtazama kipofu bwana, kumbe kipofu hajaja kiheri mzee.
Ajaja bure.
Hajaja bure.
Ndio.
Ile kipofu kaja kishari, tena shari za hatari.
Aha.
Basi mzee, ile nilienda kumfuata yule kipofu kule ndani.
Mm.
Pale ile kipofu alitoka nje. Akaenda akatua juu ya bati kule. Basi na mimi nikatoka nje.
Mm.
Basi nikamwambia wewe ni mgeni wangu. Na kwa nini umekuja kishari kwangu?
Ndio.
Akaniambia mimi ni mgeni wako ndio, lakini watu wako walikwambia mimi nibaki hapa. Aliposema hivyo nikajua basi hii imeisha hii.
Mm. Okay.
Hii imeisha, kama ndio hivi
Eh.
hii imeisha. Nikamwambia sikiliza, ni kweli mimi niliambiwa, lakini sijajua ni kati ya nyinyi wote wanne ni yupi.
Mm. Mhm.
Akanambia hata wakati wanakuja mimi walinikuta njiani na walinipita.
Aha.
Mimi ndo ningekuwa wa kwanza kufika kabla yao, lakini mimi ilibidi nisubiri kwanza.
Mm.
Nikamwambia sasa kama umeshajua wewe ndio utakuwa ubaki na wale mabwana wana shida na wewe na ilikuwa wewe ni kipofu,
Yeah. Ndio. Aha.
nadhani hata shida wale mabwana umeshaijua. Yule jamaa akanambia ndio, shida yao naijua, tutakuwa twende mji wa giza.
Mm.
Nikamwambia mji kuna mji wa giza huko? Akanambia ndio. Basi wakati naenda kumuuliza yule bwana,
Mm.
ule jamaa kutoka kuzimu akanambia ndio, nataka kuondoka hapa mlipo.
Aha.
Basi mimi sikupoteza muda kule, tuko kule juu. Basi wakati tumeondoka mpaka mji wa giza kule mzee.
Aha.
Huwezi amini mimi tulitoka huko ilikuwa ni mchana kama mida saa 6 hivi.
Ndio.
Lakini kufika kule mzee ni giza. Huwezi kujua sasa hivi ni saa ngapi?
Mhm.
Yaani huwezi kujua.
Haijulikani.
Yaani haijulikani.
Okay.
Basi tuliingia mpaka kule ndani. Tulikuta kama vile watu wamelala kwa muda.
Mm.
Basi wakati niko pale nataka kumuuliza swali yule bwana,
Aha.
nilisikia kuku anawika.
Nani?
Kuku aliwika mara ya kwanza, tena jogoo kawika.
Mm. Mm.
Mimi nataka kumuuliza yule bwana. Yule bwana akanifanyia mkono kama vile kunyamazisha, ishara kunyamazisha.
Okay.
Basi kwamba nitulie.
Kwamba utulie.
Basi kweli nikaa nimetulia mzee.
Mm.
Wakati nimetulia hivi,
Mm.
nikaona wale wazee wale ambao walikuwa wanapambana nao siku ile kule kwenye ile nyoka kule ndani,
Ndio. Ndio.
wakapita kwa spidi ya hatari sana pale.
Mm.
Basi nikawa mimi nikataka kuwafuata hivi, yule jamaa akawa amenivuta amenirudisha, akaniambia tulia wewe.
Mhm.
Basi tukawa tumeganda pale.
Mm.
Yule bwana yule kipofu akaniambia nitazame mimi machoni.
Ah.
Nikamtazama mzee. Ile macho yule mzee bana ni kipofu, lakini ikifika kama kwenye giza anaona vizuri tu. Tena macho yake yanakuwa yanawaka.
Ah, okay. Ndio.
Akanambia tazama pale walipopita wale wazee. Basi nikatazama vizuri. Mzee, huwezi kuamini wale watu walipita.
Mm.
Walikuwa walipita na msafara wa watu wengi sana.
Ndio.
Alafu nyuma akiwa anasindikizwa na yule nyoka mwenye vichwa saba yule.
Ah.
Basi tunaenda kukaa pale kutokana na wale watu kupita. Baada ya kuishirizia yule kuku alika kwa mara nyingine tena.
Ah. Okay.
Basi yule bwana aliniambia twende. Basi akati tumeanza kutembea tu, muda kidogo tuna milango ya watu ikaanza kufanyeje?
Eh.
Kufunguliwa. Neno usiku.
Ah. Usiku kabisa.
Basi ilibidi tukae sehemu, nikamuuliza yule bwana.
Mm.
Akanambia huko wanaishi kwa kumsoma yule kuku pale.
Ndio.
Na huu mji tumeingia huwa utorokwi.
Aha.
Yaani ukitoroka tu unamuona yule kuku aliyewika, basi huwa kuna mtetea na yeye huwa anajifunza kuwika.
Mm. Mm.
Yaani yule akikuona unatoroka ndo anawika vile kuwapa taarifa wenyeji wa hapa kwamba unafanyeje?
Ah. Eh.
Unaondoka.
Ah, sawa.
Nikamwambia ni kweli? Akanambia ndio. Akanambia sasa hiki tukikuja kukifanya huku tunahitaji tumchukue mkubwa wa hapa tuondoke naye.
Eh. Okay.
Nikamwambia je, na huyo mkubwa hapa tunampata vipi? Akanambia na huyo mkubwa hapa na yeye ndio kipofu kama kipofu, macho yake mimi ndo niliyachukua ninayo hapa na natumia mimi.
Ndio.
Nikamwambia itawezekana kweli kumuiba huyo mtu tuondoke naye?
Aha.
Akanambia ndio inawezekana. Basi nikamwambia sawa, mimi nakufuata wewe ndio mwenyeji wangu, maana mimi huko ni mgeni sije kufika ndio kwanza unaona pia mwanza kuniambia masharti ya hapa.
Mm. Mm.
Nikamwambia je, na huyo kuku mwingine anayewika? Akanambia huyo kuku anawika kwa masaa kama unavyokuwa tuko kule kwenye mji wetu.
Mm.
Ananiambia si umeona kawika watu wamefungua mlango, yani tayari kumekucha.
Mhm.
Nikamwambia lakini sasa natakuwa nikae nisome au mazingira yo huku. Nisije nikakurupuka tu, asije akawika labda ndio muda kwamba sitaki kutoka nje, mimi nikatoka nje.
Mm.
Akanambia sawa, nitakufundisha. Basi kuna kikaratasi akanitolea.
Mhm.
Akanambia unatakiwa usome upepo kwanza unapokuwa unaenda. Akanambia upepo unabadilika baada ya masaa kadhaa.
Ndio.
Pili, unapomsikia ule kuku kawika ndani ya upepo unapotoka sehemu moja kwenda nyingine, jua tayari ni muda fulani.
Ya, sawa.
Na kuna muda ambao kuku akiwika huyu hutaki kutoka kabisa nje. Nikamwambia ni kweli mzee? Akanambia ndio.
Aha.
Basi nikamwambia lakini sasa tumekaa hapa na wale mabwana watuoni.
Mm. Ndio.
Akanambia sisi tuna uwezo tuliotoka nao kule,
Mm.
tena ni uwezo mkubwa sana kuliko hawa, na ndio maana tumeingia hapa, hawa hawajafanyeje, hawajatuona mpaka dakika hii.
Sawa.
Nikamwambia na je, tukihitaji labda nionekane? Basi mzee yule bwana alifanya kama vile anatoa kitu hivi, yaani kama vile umefika umefungua mlango, so unatoa pazia hivi, na alifanya hivyo.
Eh. Ndio. Mm.
Nikamwambia basi sawa. Baadaye akawa amerudishia, lakini mimi nikawa najiona tuko katika sehemu ya kawaida tu.
Okay.
Basi wakati tumekaa pale, wale wazee walipita tena kwa mara nyingine,
Mm. Ndio.
lakini safari walirudi wenyewe kama wenyewe,
Mm.
na hawakuwa na spidi sana kama waliokuwa nayo ile mara ya kwanza.
Kwa kawaida.
Lakini wale watu ule mji walikuwa wanaonekana sana wanaogopa wale wazee na kuwasujudia sana.
Mm.
Basi yule bwana aliniambia hao ndio wa kuwafuata hao. Basi tukawafuata.
Mhm.
Tukawafuata sana, msiweze kujua ilikuwa ni muda gani.
Mm.
Lakini yule bwana aliniambia huu ni muda wa kuku kuwika. Na kuku akienda kuwika sasa hivi, wengine wanaingia kula, wengine wanaenda kufanya kazi zao za kawaida.
Mhm.
Kwa hiyo watakapoingia kula na wale mabwana wataingia kula.
Mhm.
Sasa kula watakapoingia kula wale mabwana, wewe utakuwa ufanye juu chini, uchukue sura ya mmoja wao, mimi mmoja wao nitabaki naye.
Mm. Ah.
Nikamwambia lakini sasa hili swala, kwa nini wale mabwana singetuongezea mtu wa ziada?
Aha. Ndio.
Maana wao ndio wanaiweza michezo ya kuchukua sura ya mtu mwingine na wakatoka sehemu wakafika wakafanya tukio na wakatoka wakarudi kuzimu.
Ndio. Ah. Aha.
Yule bwana akanambia hata uwezo wao wamekupa.
Mm.
Mimi nikamwambia mzee, mimi kwanza sitaweza, mazingira yenyewe
Hujui.
siyajui kabisa. Mimi ni mgeni na kufuata wewe. Sasa ukisema nibadilike huyu bwana nikienda kule ndani wakinigeuka kule itakuwaje?
Aha.
Si bwana hata mwenzangu wewe kila kitu nakijua. Nikamwambia kwani tusikae kwenye huu mji hata zaidi ya wiki, alafu ndio mazingira niyasome vizuri.
Ndio.
Yule bwana akanambia sasa hivi ninavyozungumza mimi na wewe tumeshamaliza masaa 3.
Masaa 3. Mm.
Ina maana tayari imeshafika ni kama saa 9 hivi. Unajua bwana alizidi kunichanganya vile, yani nikani sielewi kabisa yani. Yaani kama vile akili yangu anazidi kunivuruga.
Aha, aha.
Kweli mzee sijakaa kidogo tu mwanangu kuku akawika.
Ah. Mm.
Sasa safari kuku alivyowika mzee ikanichanganyikeni ile kama vile watu unavyoona jioni wanahangaika, wengine wanaenda huku wanaenda huku, mishemishe huyu kaenda kaemea hivi.
Kumekucha fulani.
Yaani kila mtu ana kwake mara hivi.
Okay.
Ile kitu ilinichanganya mzee.
Mm.
Soma ile mazingira pale. Ibidi nimwambie yule bwana inabidi nikapate darasa kuhusu hii.
Mhm.
Hata hiyo wiki yenyewe naiomba naona ni ndogo.
Mm. Ndio.
Nipate darasa nijasome mazingira ya hapa, halafu sasa
Eh.
ndio baadaye tutarudi.
Okay.
Basi yule bwana akaniambia sawa. Basi nikamwambia tunaweza tukaondoka. Akaniambia hapana. Tukiondoka sasa hivi yule mtetea akiwika ni baraa, maana mtetea anaona ili itakaponyanyuka tu tuliomo tukitoka tu yule mtetea anaona.
Mhm. Mhm.
Subiri ifike usiku kama mle tuliyekuja.
Ndio.
Nikamwambia basi kwa sababu ndio unajua masaa, haina shida.
Eh.
Basi kweli tukawa tumetulia mle. Sasa wakati tumetulia mle kwenye ile tulikuwa tumekuja nalo pale,
Aha. Ah.
mimi mzee njaa ikaanza kuniuma. Na nimekuja kuja tu bwana, yule bwana tulitoka kule kwa mguu, tulitoka kupambana tu kule juu, baadaye tukaenda kwa safari tukaiungia hapo hapo.
Mm.
Nikamwambia mzee, mmoja nimefanya kazi siku ngapi hizi, hata ni kula kwangu imekuwa kusuasua, afu nahisi njaa.
Ndio.
Yule bwana akaniambia utaenda kula kwako. Nikamwambia bwana mzee, mimi nasikia njaa bana. Kwa hiyo ikabidi na mimi niwe mkali.
Mm.
Akaniambia utaenda kula kwako. Nikamwambia hapana. Nikamwambia sikiliza, wewe na mimi ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Wewe kama umetoka kuzimu, mimi sijui, maana tumekutana na wewe tu, umekuja kwangu kama vile mgonjwa. Kumbe wewe ni baraa kuliko hata mimi.
Mm.
Mimi ni mwanadamu na hata haya mazingira mengine inabidi nikae nile.
Okay. Mm.
Basi yule bwana aligeuka kwa kuniangalia kama vile kakunja sura kwamba kapanic.
Aha.
Mzee niliingiwa na uoga fulani hivi.
Ah.
Nikaona huyu bwana asije akanijia huko huko ndo nikawa kwa heri.
Mm.
Basi ilibidi niwe mpole.
Okay.
Tulikaa mle tukatulia mpaka yule jogoo alipowika tena.
Mm.
Basi alipowika yule jogoo pale, kweli kuna baadhi wengine wakaanza kuwa wanajikusanya, naona wengine wanaingia ndani, wengine wanafunga milango. Basi
Mhm.
muda kidogo tu
Mm.
wale mabwana wale wazee wale wawili wale wakawa wamerudi. Lakini safari wakati wanarudi walirudi na watu wachache tofauti na mara ya kwanza walivyokuwa wameenda nao.
Ah. Okay.
Na safari walivyokuwa wamekuja, mmoja alikuwa mbele, mwingine nyuma.
Ah.
Lakini yule nyoka wakufanyeje? Safari hawakurudi naye.
Oh, kurudi naye. Mhm.
Basi walipotoweka wale mabwana, yule bwana akanambia sasa tunaweza tukaondoka.
Mhm.
Basi mzee, wakati natoweka tu ndo nimetoweka kwenye ile kambi pale.
Ah.
Yaani ile ndio nimetoa ule mguu wangu wa mwisho tu. Bwana yule mtetea sijali alishtuka ametoka hapa. Basi mzee aliwika.
Okay. Eh.
Ile baada ya kuwika mzee, yani huwezi kuamini, yani pale ile mguu wangu nilipoutoa kilipita kile kichwa cha ule nyoka pale kidogo kilinigonge kwenye mguu wangu pale. Yaani natoa tu mguu na kile kichwa kinafika pale.
Mhm.
Tap!
Mm.
Basi mimi nikawa nimetoweka. Jamaa akaniambia una bahati. Kwa nini niligusa lile dude pale?
Ah.
Nikamwambia mimi sikujua. Sasa akaniambia ni hutaki kugusa chochote.
Ah, okay.
Akaniambia tukija safari nyingine jihadhari kabisa.
Ah.
Basi mzee tulipotoka pale tu yale mazingira mzee, huko tukufika kule huku na kukuja
Mm.
mchana.
Mchana. Ah,
Jiulize ule mji uko vipi mzee, mbona ni giza tu?
Kwa hiyo kule mmetoka giza, lakini muda huo ukifika sehemu nyingine panaonekana ni mchana.
Mchana. Tena jua la saa 7 yani.
Mhm.
Basi tukawa tumefika pale nyumbani, yule bwana akaniambia mimi naondoka, lakini hapa kwako nimeshachelewa, itabidi niondoke katika staili nyingine kabisa.
Mm. Mm.
Mimi sikuwa hata na muda naye yule bwana, maana kule alikokuwa ameshanichanganya.
Mhm. Ah.
Basi sikuwa na naye muda kabisa. Nikamwambia bwana, wewe unaweza kaenda.
Ah.
Watu kae humu ndani sawa, yani wewe vyovyote vile.
Ndio.
Basi yule bwana alitoka nje.
Mhm.
Basi kile kitendo cha kutaka mimi kutoka tena nje nimuulize kwamba ile darasa anakuja kunipa lini.
Mm.
Sikumkuta yule bwana pale nje.
Hakuwepo.
Hakuwepo.
Mhm.
Basi mimi nikarudi ndani.
Mm.
Kurudi ndani nikawauliza wale wafanyakazi wangu, vipi wale wahudumia vizuri? Akaniambia mzee, yani ulivyoondoka tu wakasema hawezi kuhudumiwa na sisi, na wao wakawa wamefanyeje?
Ah.
Wakawa wametoweka. Wakasema mpaka utakapokuja na wao watakuja.
Sawa.
Nikaambia sasa watajuaje kama mimi nimekuja? Bado nawauliza ile swali.
Ah.
Kutupa macho kwa mbele nione ni wabwana wale kutoka kuzimu wamefika.
Ah, wakaonekana toka wamefika. Ah, okay.
Unaona safari wakawa wamekuja wameongezeka. Maana nishazoea kuona wakija wakiwa watatu.
Ah. Mm.
Safari wakawa wamekuja na mwingine wanne. Ila kalikuwa ni kama vile katoto kadogo kadogo tu.
Eh.
Basi
Idadi yao imeongezeka.
hata kuzungumza kitu. Ni kama vile kale katoto akawa amekaa karuhusu kuja kwangu mimi.
Mm.
Basi nikaa nimekapokea kale katoto pale.
Mhm.
Nikauliza za huko salama, nikamwambia bia wale mabwana wamekufikishia pale tu afu wamekuruhusu kuja kwangu.
Mm.
Akaniambia mimi ndo mwalimu wako. Sasa nikaanza kushangaa. Basi mimi nikakauliza, wewe mtoto, wewe mwalimu wangu, mimi na uganga wangu wote huu sija kufundishwa na mtoto kama wewe.
Mhm.
Akanambia wewe utake usitake, mimi ndio mwalimu wako na mimi nimekuja nikufundishe, mwelekee kule mlikotoka, mji wa giza.
Mhm.
Nikamwambia sawa, kama ndio hivyo basi na imani kwako nitajua vingi sana.
Mm. Ndio.
Kwanza nikamuuliza, ule mji wa giza upo sehemu gani? Maana hakuna cha mchana, ni usiku muda wote na ni giza muda wote.
Mm.
Kakanicheka. Akanambia sisi tupo kuzimu, lakini kuzimu yetu tofauti na ile kuzimu ya kule.
Ah. Ndio.
Nikamwambia kwani kuzimu mliopo nyie na kuzimu walioko kule, wale po kuzimu ipi na nyie ni kuzimu ipi?
Ah.
Akaniambia bana, kuna kuzimu ambayo imelaaniwa zaidi. Wale ni wakuzimu waliolaaniwa, yani wamezirwa kabisa, yani hawatakiwi, hata sisi tumewatenga kule.
Mm.
Nikamwambia sasa kama nyie mmewatenga na yule mkubwa wao mnamtaka wa nini?
Mhm.
Akaniambia yule mkubwa wao ana deni la kuja kulipa huku.
Mm.
Nikamwambia ana deni la kuja kulipa huku? Akaniambia ndio.
Mhm.
Nikamwambia sasa hilo deni anakuja kumlipa nani?
Mm.
Tutakuuliza swali, unataka kufundishwa, unataka maswali?
Mhm.
Mimi nikamwambia maswali nayataka pia nikuulize na kufundishwa pia nakutaka nikuulize.
Ndio.
Akaniambia basi mimi sitaki maswali kwa sasa hivi, nataka nikufundishe.
Mm.
Basi yule bwana mdogo
Mm.
alianza kunisomesha alama za kuku anavyokuwa anawika. Kwa hapa kawaida kama ninavyoona hivi, kama wewe unavyoona wanavyowika wale kuku.
Eh, eh.
Sema kwa sisi hapa tumeshazoea bana masaa ya kunaona tunachukua saa tunaangalia saa ngapi.
Mhm.
Bana kumbe hata masaa hapa kuku huwa anawika, hata saa 6 kuku huwa anawika. Kujulisha huu ni muda fulani.
Eh, ah, sawa sawa. Mm.
Yaani kila masaa jinsi unavyoenda ikifika ile ya jioni ile alasiri ile kuku huwa anawika kukujulisha huu ni muda kadhaa.
Ah, okay.
Bana yule bwana mdogo anikalisha ile masaa yote. Akanambia unaona kuku wanapowika wa hapa?
Eh.
Basi na yule kuku wa kule yuko vile vile. Lakini yule
Mm.
masaa yake anavyokwenda anawika kwa kufuata, anajua sasa hivi ni saa ngapi, sasa hivi ni saa ngapi. Maana kuku ni kiumbe ambaye apotezi kumbukumbu ya masaa wala majira ya masaa muda wote.
Ndio. Okay.
Nikamwambiaje, lakini pale kuna kuku wawili. Kuna ule mwingine ambaye anawika.
Ah. Aha.
Yule bwana mdogo akanambia hivi, wewe tangu umezaliwa mpaka umefika hapo kwani hujawahi kuona jogoo ametaga yai?
Mm.
Nikamwambia nilishamuona. Akaniambia basi hata mtetea na mwenyewe huwa anawika, na huwa anawika kwa kuhisi kitu. Yaani ukiona mtetea kawika jua kahisi kuna kitu.
Ah, sawa.
Nikamwambia mimi nishakusikia kuku anawika usiku lakini sio mtetea jogoo.
Okay.
Akaniambia ukiona jogoo kawika usiku kama ni kuku wako umemfuga, mchinje. Huyu anakutabiria vitu vibaya.
Mhm.
Lakini mtetea akiwika usiku kahisi kitu.
Kwa hiyo mtetea na awaga na wika au ni zile kelele zao zile tu?
Mimi yani zile kelele zao zile.
Ah, sawa.
Nikamwambia kwa hiyo tunafanyeje hapo sasa? Akaniambia basi hii karatasi ndio kuandikia. Haya ndio majira ya hapa na hii karatasi ndio kuandikia ndio majira ya kule. Sasa ifananishe, iangalie vizuri.
Iangalie vizuri.
Ndio.
Akaniambia si umeona pote pamelingana ye. Kwa hiyo ukiona huyu kuku kawika muda fulani, jua majira haya ni ya saa muda fulani, jua hapo watu wanafanya kitu fulani.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Basi kweli nikichukua ile karatasi nikaona majira yani ni kidogo tu imepishana. Yani kidogo mno.
Eh. Aha.
Basi nikasema kwamba ina maana yule bwana hata ile somo kwamba angenipa kule kule ningekuwa nimeshalielewa.
Ndio.
Kale bwana mdogo akanambia wewe ni kichwa unapenda sana kuuliza maswali na kichwa kigumu usingemuelewa. Na ndio maana hata ulipotoka wakati unatoka wewe uligusa ile mlango pale yule kuku akawika.
Mhm. Mm. Okay.
Nikamwambia basi kama ukienda umwambie yule bwana aje, mimi niko tayari kwenda kule.
Mm. Mhm.
Akanambia lakini ujihadhari,
Mm.
kule kuna kupigwa. Tena mtapigwa swa. Endapo akigundua mmeingia na kwenda kumchukua yule bwana.
Ndio. Mm. Mhm.
Nikamwambia kwa uwezo tulionao wale kutupiga wataweza.
Mm.
Akanambia bwana wewe usiwe mbishi, kupigwa kupo.
Ndio.
Tena akanambia siku unaokwenda wewe jihadhari, maana mlinzi mkuu siku hiyo ndo atakuwa akasimama mwenyewe mlangoni.
Okay.
Nikamwambia mlinzi mkuu ndio nani? Akanambia utamjua siku ukifika.
Mm.
Basi kale bwana mdogo kaliondoka pale.
Mhm.
Basi mimi nikaa pale nikaa naifanyia kazi ile karatasi. Hivi vile vitu nivimeze kichwani kabisa.
Ah.
Basi kaa pale muda kidogo tu yule bwana alifika.
Mm.
Jambo toka tumeenda naye kule siku ile.
Ah.
Alifika pale. Akanambia naona unajifunza somo.
Mhm.
Nikamwambia ndio. Akanambia lakini kwa nini yule bwana mdogo umemuuliza kwamba kule ni wapi na hapo ulipo ni wapi na sisi kule tunakotoka ni wapi? Kwani wewe mara kwanza ulitoka wapi?
Mm.
Nikamwambia mimi nilichukuliwa tu na kupelekwa kuzimu. Na baadaye nikarudishwa hapo kuja kufanya kazi ya kuzimu.
Ndio. Mhm.
Akanambia na kule unakokwenda bwana mdogo amekwambia ni wapi?
Mm.
Akaniambia kwamba ni kuzimu lakini imelaaniwa zaidi, kwamba ni kama vile mmeziwa hivi.
Ndio.
Akanambia usipende kuuliza sana. Utauliza ipo siku mtu atakudanganya.
Mm.
Kwanza bwana mdogo akuheshimu tu kwa kuona wewe roho yako ni ndogo inataka ijue kila kitu.
Aha.
Akaniambia lakini kwa nini wanadamu nyinyi huwa mnataka kuuliza sana mambo mengi sana, mnataka myajue? Na ndio maana sisi huwa tunakasirika tunawaua.
Ndio.
Maana mnataka mchunguze na vile visivyochunguzwa.
Mm.
Nikamwambia lakini mimi si mtu wenu, kwani nikijua kuna kosa?
Mhm.
Akanambia bwana, nakupa wiki ujipange kuhusu hiyo karatasi uliopewa na bwana mdogo. Nikija ni safari tunaanza.
Mm. Ndio.
Nikamwambia sawa, wewe unaweza kaenda, mimi nitaifanyia kazi. Basi yule bwana akawa ametoweka. Baada ya kutoweka mimi nikarudi zangu ndani pale, na kuendelea na shughuli zangu zingine.
Mm.
Nipo mlangoni, kutoka nje kwenda kuanika dawa.
Eh.
Natazama juu, kilikuja kitu cheupe kama shuka.
Ah.
Tazama kwa juu inakuja mazingira sawa niliyopo mimi.
Ndio.
Basi mimi nikajua hapa kumekucha. Maana kama ungekuwa ni ugeni wa kawaida huu nilikuwa nimeshaujua, lakini unavyokuja kukutegea huu au sio ugeni wa heri.
Mm. Ah. Mhm.
Basi mimi nirudi ndani haraka haraka mzee. Ndani haraka haraka na mimi nikafika nikavaa vimbola vyangu, nikae vizuri zaidi.
Mm.
Sio kwamba pale nilipokuwa ndiko siko vizuri, lakini ilibidi nijiimarishe zaidi, maana bila kuwa na ule mkuki mkononi na kuwa na lile pembe bado mambo yanakuwa hayajaenda vizuri.
Ndio. Mm. Mm. Sawa.
Basi na mimi niliingia ndani nikachukua ile mkuki, nikachukua ile pembe mzee, nikaa nimetoka pale.
Na maana kulifuata lile shuka kule lilipo, kama kutana basi tukutane huko juu nijue ni nini kinakuja cha zaidi.
Okay.
Basi mzee, huwezi kuamini, wakati niko kule juu sasa kwenye ile shuka ninavyokuwa linakuja bwana, wale wazee wale
Ah. Ndio.
kule kwenye ule mji wa giza kule wako kwenye ile shuka mzee, wanakuja yani.
Eh. Ah.
Nikaona hapa kumekucha hapa. Hawa nitawamudu kweli nikiwa peke yangu hivi?
Mhm.
Basi ibidi nitoke yale mazingira pale, kwamba kwa ishara kwenda kutafuta msaada zaidi.
Mm.
Basi wakati naenda kufuata msaada zaidi kwa wale mabwana, kwamba nielekee kwa wale mabwana kutoka kule kuzimu,
Eh.
wale mabwana wenyewe nikakutana nao njiani, sasa wanakuja kwangu mimi,
Ah.
na wao wakija kunipa nini? Kunipa msaada, maana waliliona lile.
Ah, okay.